Vipi Mwanasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo ni siku nyingine na pamekucha na makucha yake. Moja ya video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii siku ya leo ni baada tu ya Whozu kuibuka na la kwake, kuzungumza ya kwake kuhusu tukio ambalo alilifanya mama yake na Wema wa Sepetu, na mashabiki zake wamedai wako tayari kumchangia ili ahame kwa Wema Sepetu. Ni moja ya issue ambayo Whozu amekuja kuizungumzia kwenye moja ya video hii akiwa jukwaani. Amesema kwamba kama unajijua hupendwi na mama mkwe, kama unajijua hupendwi na mkwe wako, nyosha mkono juu. Moja ya tukio ambalo mashabiki zake na mashabiki wa Wema Sepetu wamelichukulia kwa utofauti kabisa, wakidai ya kwamba ni moja kati ya utoto ambao Whozu ameufanya baada ya kuzungumza maneno haya kwenye video hii hapa.
Kama unajijua mama mkwe hakukubali, nyosha mkono juu. Kama unajijua mama mkwe hakukubali, nyoshie mkono mmoja. Nimeyatimba leo, si ndio? Mtandaoni Instagram nimeyatimba eh? Na trend si trend. Bado hajasema. Nimeyatimba, si ndio? Mnanichangia eh? Mnanichangia leo usiku. Twende.
Nafikiri umeweza kumsikiliza Whozu alichokisema, alichokizungumza kuhusiana na Wema Sepetu. Wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii wakifananisha issue hii ya Whozu na issue ya Billnass na Nandy. Kama unakumbuka kuna kipindi fulani hivi wakwe wa Billnass na wao walifanya mambo kama haya ya kufanana kama haya ya Whozu, kwa sababu kuna kipindi Billnass ilisemekana kwamba mali yake imekataliwa, hapendwi ukweni, lakini Billnass hakuwahi kujitokeza na kuzungumzia issue hii. Alikuja kuulizwa na alijibu kiutu uzima kabisa. Lakini hii swala la Whozu wadau wanalichukulia kama utoto fulani hivi, kama Whozu yani kama Wema anatembea na mtoto. Anasema madhara ya kutembea na mtoto ndo haya. Huyu hapa alikuja akasema kwamba kichwa cha Chibaba anakijua mwenyewe, akaweka emoji za kucheka walai, ka haya atakuwa anamchangia nini? Maswali mengine jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo madhara ya kudeti na vitoto ka, yani ndo madhara ya kudeti na watoto wadogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo Wema ndo atajua anatembea na mtoto, akaweka emoji za kulia. Sasa hivyo ndo nini? Kuna kipindi Mama Nandy aliwahi kuongea kitu kuhusu Billnass kutoa mahali. Kuongea kitu kuhusu Billnass kutoa mahali kwa Nandy. Balaa. Wale watu walitulia bila ya kuulizwa. Bili alikuja kuulizwa, alijibu very positive. Ona sasa hivi naanza fanya vitu utani na kuendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Hakika huu ni utoto ambao umepitiliza kabisa. Shua mimi nakwambia Whozu umekosea kinoma noma. Lakini huyu hapa akasema kwamba na mama wa watu hajasema anamkubali Whozu, hamkubali Whozu. Alichosema yeye hajamzalilisha mtu wala kumfezesha mtu. Yeye alichodai anataka ndoa, hataki waishi kibubububu kama hivyo ambavyo wanaishi. Hapendezwi na tabia za mwanae kuishi na mwanaume alafu mwisho wa siku wanaishia huko huko. Anataka mwanaume afate taratibu. Kwani kibaya cha mama hapo ni nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Whozu mama sio amekukataa, mama hajakukataa, labda kama wewe umemuelewa vibaya. Mama mimi nimemuelewa vizuri sana na ametaka ufate utaratibu, acha misifa, sifa ni mbaya sana, Whozu utasababisha mambo mengine kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo mwanaume sura yake anaijua mwenyewe, akili yake anaijua yenyewe.
Tafuta pesa upeleke mahali wewe, acha maneno mengi na mashabiki zako tuko tayari kukuchangia. Mbona kama kamzalilisha mama mkwe wake? Wema sijui anajisikiaje huko jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mpaka aseme na bado hajasema da. Lakini huyu hapa akaja akasema da, nimejisikia vibaya sana kwa kauli hii ya WHOZU. Amejisikia vibaya sana kwa kitendo hiki ambacho WHOZU amekifanya. Ni kama vile kumzalilisha mama. Yaani WHOZU amelichukulia lile swala la mama Wema Sepetu kuzungumza vile ni kama vile hamtaki, ni kama vile hampendi. Lakini hatuwezi kuwafahamu ya ndani kabisa. Huenda WHOZU ameongea kwa kumaanisha ni kitu ambacho kinaeleweka kwamba hapendwi ukweni, kwa sababu pale ilikuwa ni public, akaonyesha kama anampenda fulani hivi, lakini kutoka moyoni kwake labda mama yake na Wema anaona kabisa WHOZU sio mtu sahihi wa kumwoa mwanae Wema Sepetu, ndio maana aliamua kuzungumza yale. Lakini haya tunazungumza kutoka ndani ya familia, huenda au la hasha. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.